Ladies and gentlemen, 2022 hii hapa ni ST Bongo TV. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. Niko kutoka kwenye hoteli ya hadhi ya nyota 5 Serena Hotel Dar es Salaam. Tunafahamu kwa leo hii ndio tunazindua rasmi mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka huu 2022, na hapa niko na washiriki wa Miss Tanzania kwa mwaka huu 2022. Kwa hakika ni warembo na ni wazuri na wanavutia. Mambo zenu?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Happiness Mroso.
Happiness. Na huku mambo?
Poa.
Unaitwa nani mama?
Glory Pontianos.
Glory, wewe unatokea wapi?
Mimi natokea kanda ya kaskazini, mkoa wa Tanga.
Mkoa wa Tanga.
Yeah.
Unawaambiaje Wanatanga katika kuhakikishia wewe utakuwa Miss Tanzania kwa mwaka huu 2022?
Wanatanga, kama nilivyotoa ahadi yangu kwamba lazima tuiheshimishe Tanga kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania. Kwa wakae kwa kutulia na wasubiri mambo mazuri.
Unajiamini eh?
Ndiyo, najiamini.
Sawa. Happiness, wewe unatokea wapi?
Natokea kanda ya vyuo vikuu Higher Learning.
Kanda ya vyuo vikuu.
Ndio.
Unawaambia nini wana vyuo vikuu? Na nataka pia kufahamu endapo utashinda taji hili la Miss Tanzania, nini utaenda kuwafanyia Watanzania?
Okay. Niko hapa kuwaheshimisha wanavyuo wote. Na nimetokea vyuo vikuu, kwa niko hapa kuwaheshimisha wanavyuo wote. Nabeba title ya chuo, sio chuo changu ambacho nakiwakilisha, hapana, vyuo vyote. Na kama ikatokea nikashinda, nikafanikiwa kuwa Miss Tanzania, nitaenda kukifanya kile ambacho nakitamani. Sio kwamba tu kwa sababu nimekuwa Miss Tanzania, hapana, lakini nitatumia jukwaa la Miss Tanzania ili kuweza kukifikisha kile kitu ambacho nilichonacho kwa jamii yangu, ambacho ni kutoa elimu kwa mabinti juu ya changamoto, matibabu pamoja na jinsi ya kujikinga na saratani ya shingo ya mlango wa kizazi.
Asante. Nimekwambia kuwa niko na washiriki wa Miss Tanzania 2022. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona kopa hili kopa ni nini?
Hii ni urembo tu, not necessarily kopa, ila ni urembo.
Urembo. Naona kama pingu fulani hivi lakini rangi perfect.
Hii ni pingu.
Wewe kama mshiriki wa Miss Tanzania unakuwa unazingatia nini hasa katika mavazi yako?
Kwanza kabisa mimi napenda kuvaa kitu ambacho nipo comfortable nacho. Naweza nika move nikaingia sehemu yoyote, ndio kitu cha kwanza kabisa ninachokiangalia, ili hata nikiwa mbele za watu nisiwe ni mtu wa kujishtukia shtukia, niwe very comfortable na confident. Yeah.
Kuna watu wanachukulia urembo fashion kama ni uhuni. Una lipi la kuongea hapo?
Mimi nahisi hiyo fikra saizi ni kama imepitwa na wakati, kwa sababu tayari tumeiheshimisha tasnia ya urembo. Tuna watu wanaheshimika sana huko kwenye jamii zetu na wamepitia kwenye nyanja hizi za urembo. Kina Basila Mwanukuzi saizi ni DC, tuko na kina Jokate, tuko na kina Hoyce Temu. Tayari tumeheshimisha tasnia ya urembo. Kwa hiyo uhuni hiyo ni fikra ya zamani sana.
Mimi nikiwa bado naendelea kumaliza maliza kuzungumza na washiriki wa Miss Tanzania 2022, na kukumbusha tu kuwa hii ni moja kati ya platform kubwa ambayo imewatoa wasichana wengi kupitia jukwaa hili la Miss Tanzania. Kumbuka Wema Sepetu, Miss Tanzania 2010, 2006, Mheshimiwa Basila Mwanukuzi, mkuu wa wilaya huyu Jokate Mwegelo, mkuu wa wilaya ya Temeke Hoyce Temu, balozi huyu, na kuna watu wengi maarufu ambao waliwahi kupitia kwenye platform hii kubwa ya Miss Tanzania. Tuko vizuri?
Sana.
Unatokea wapi wewe?
Mimi natokea kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza. Nini unawaambia wana Mwanza katika kuhakikishia wewe utakuwa ndio Miss Tanzania 2022?
Nawaahidi mambo mazuri, waniamini. Mpaka niko hapa dakika hii. Yaani wajivunie mimi.
Wamekuamini, wanajivunia wewe. Nini utaenda kuwafanyia endapo wewe utakuwa ni Miss Tanzania 2022?
Kitu cha kufanya ni kwanza mazingira. Nitajihusisha zaidi katika kuboresha mazingira, yani inatakiwa tuwe na Tanzania ambayo ni safi, naelewa? Takataka hazitakiwi katika nchi yetu. Yeah.
Sababu Tanzania na kazi endelee, au sio? Nataka